Kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuja. Vile vile meza kuu kama Gibebe alivyotambulisha hapa. Lengo kuu lililotuleta hapa ni kwa ajili ya kuzindua promotion kwa kushirikiana na mtandao wa Tigo kupitia huduma ya Tigo Pesa. Promotion hii inaenda kwa jina la Maokoto Daily ambayo inaanza kuanzia leo na itadumu kwa takriban siku 50 kutoka leo mpaka siku 50 zijazo. Promotion hii ni kwa watumiaji wa mtandao wa Tigo lakini kupitia huduma ya Tigo Pesa. Promotion hii itamwezesha mtumiaji wa huduma ya Tigo Pesa kujishindia zawadi mbalimbali, ambapo zawadi kubwa kabisa itakuwa ni shilingi milioni 15, lakini vile vile tutakuwa na zawadi za kila siku ambao mtumiaji wa mtandao wa Tigo kwa kupitia huduma ya Tigo Pesa atakapobashiri na SportPesa, hata kama atakosa ubashiri wake, lakini ataingia kwenye draw ambayo kila siku tutakuwa tunatoa washindi 10 ambao watakuwa wanajishindia shilingi 20,000. Lakini vile vile tutakuwa tuna washindi wa kila wiki. Kila wiki tutakuwa tunatoa washindi ambao wanajishindia shilingi milioni 1. Vile vile zawadi za wiki zinaendelea na tutakuwa tunatoa simu janja 2 kwa washindi wawili, na mwisho kabisa ya promotion hii tutakuwa na mshindi mkubwa ambaye atajishindia shilingi milioni 15 za Kitanzania. SportPesa tumeamua kuungana na watumiaji wa mtandao wa Tigo kupitia huduma ya Tigo Pesa ili kuwazawadia wachezaji wa SportPesa wa zamani, wanaoendelea na wapya. Hivyo basi ningependa kutumia nafasi hii kuweza kuwakaribisha watumiaji wa mtandao wa Tigo kupitia huduma ya Tigo Pesa waweze kucheza na SportPesa ili waweze kushiriki na kujishindia zawadi mbalimbali. Asante sana.
Asante sana ndugu wanahabari. Yes, kwa majina naitwa Kenneth Ndulute, ni meneja biashara Tigo Pesa. Leo tuko hapa pamoja na SportPesa kuzindua kampeni yetu kabambe inayokwenda kwa jina ya Maokoto Daily. Kampeni hii inawapa fursa wateja wa SportPesa pamoja na Tigo Pesa kuweza kujishindia zawadi mbalimbali. Wateja wataweza kujishindia 20,000 kila siku, milioni 1 kila wiki, na mwisho wa draw kabisa wataweza kujishindia shilingi milioni 15. Kitu gani wanatakiwa kufanya wateja? Unatakiwa uweke hela yako kwenye upande wa Tigo Pesa, then ubonyeze star 150 star 87, then uweze kuanza kubashiri michezo yako na kuingia kwenye draw. Mbali na hiyo, wateja wa Tigo Pesa wanaweza kujishindia pia simu janja. Ukiachana na hivyo, pia kwa wale wateja wapya kabisa wanaweza kujisajili upande wa kuingia kwenye tovuti ya sportpesa.co.tz na kuweza kufanya ubashiri wao. Hii ni fursa kubwa sana kwa wateja wa Tigo Pesa na wateja wa SportPesa kuweza kujishindia zawadi mbalimbali. Natoa rai kwa wateja wote nchi nzima kubashiri zaidi na SportPesa, wakiweza kuweka pesa zao kwenye Tigo Pesa ili kuweza kujishindia zawadi kemkem. Ni fursa adhimu sana, tuitumie wakati huu kuweza kunufaisha maisha yetu kwa pamoja. Asante sana.
Kwa majina naitwa Rasul Masudi, ni mkaguzi kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Nikianza na swali la kwanza la mchango kwa serikali, hizi promotion. Kabla ya kampuni au operator yote kuanza kufanya promotion lazima akate leseni kwetu ambayo ni inaitwa promotion license. Hii leseni inakuwaga 10% ya sales utazofanya, ya gharama zote tuseme kama 6 hadi 10. Kwa hiyo kama utatoa zawadi ya magari ya jumla ya milioni 200, basi 10% au 6 mpaka 10 itakuja bodi kulipia leseni hiyo. Lakini pia washindi ambao wanashinda wanakuwa wanakatwa kodi ya inaitwa tax on winnings. Kwa zote hizi ukiziangalia zote zinaenda kuchangia serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.